Hello, karibu tena kwenye chaneli yangu Fooddiary TZ. Kama ni mgeni hapa nakuomba sana uguse neno subscribe hapo chini usipitwe na video zangu za kila wiki. Na kama ni mwenyeji karibu. Recipe ya leo tunatengeneza mishkaki milaini sana ya nyama ya mbuzi. Na mahitaji yangu ya leo nina nyama ya mbuzi robo 3 kilo. Nitaanza kuifanyia marination na hapa nina kiungo cha all purpose seasoning kijiko kimoja cha chakula, nina chumvi nusu kijiko cha chai, alafu vile vile nina pilipili manga kijiko cha chai, na vile vile nina hii suya spice ambayo inakuwa ina pilipili ndani yake. Kama una watoto skip, usiitumie. Nimetumia kijiko kimoja. Nina meat tenderizer nimechanganya na tangawizi ya unga kijiko kimoja, pamoja na hii green seasoning ambayo recipe yake iko hapa hapa kwenye channel yangu, angalia nimekuwekea link, kijiko kimoja na nusu. Utakamulia limao ama ndimu, au kama unatumia ya maji tumia kijiko kimoja cha chakula, na utaanza kuchanganya vizuri mpaka nyama yako ienee viungo vizuri, na utatumia takriban dakika 2 mpaka dakika 3 kuchanganya vizuri, na utapata nyama tayari ishaingia viungo kama hivyo. Utaenda kumarinate kwenye friji kwa masaa 6 mpaka masaa 4, na baada ya hapo utakuwa umeandaa mboga mboga zako. Mimi niliandaa pilipili hoho za aina 3 pamoja na carrots. Andaa mboga mboga ambazo unapenda na utaenjoy. Vile vile na utahitaji vijiti vya kuchomea mishkaki na utaviloweka kwa masaa 2 kabla huja kuweka nyama kwa ajili ya kuchoma kufanya mishkaki. Na sasa tutaanza kwenda kupanga nyama kwenye vijiti vya mishkaki. Nitaweka pilipili hoho ya rangi ya orange, alafu nitafuatia na nyama, carrot pamoja na pilipili boga rangi nyekundu tena, na utafuatia nyama. Utaweka zile vegetables ambazo wewe unaweza na unazipenda na unavutiwa kula ili uweze kuenjoy pishi lako. Baada ya hapo itaonekana vizuri kama hivyo. Utaenda kutafuta sehemu ambayo unaenda kubekia na amini kuchomea. Utaweka rack kwa ajili ya kuchomea mishkaki yako vizuri kabisa, itaonekana kama hivyo. Wakati unakuwa unaiandaa mishkaki kabla hujaanza kuipanga kwenye tray hivyo, hakikisha ume preheat oven yako kwa moto wa 180 kwa takriban dakika 10, na utaenda kuipanga vizuri kama hivyo. Na secret ya kupata mishkaki milaini kabisa ni kufunika na foil juu kwa takriban dakika 10 wakati tu unaanza kuichoma, na baada ya hapo utaendelea kuichoma tu vizuri na kuigeuza mara kwa mara. Baada ya dakika zako 40 utakuwa umepata mishkaki yako mizuri kama hivyo. Na mimi mishkaki yangu nilisave pamoja na ndizi mzuzu, alafu pia nikasave na simple salad iliyokuwa na kitunguu, nyanya, tango pamoja na cabbage, na nilikuwa na pilipili pembeni pamoja na juice. I hope umependa recipe hii na utaitumia kufanya mishkaki nyumbani uweze kuenjoy na familia. Pale YouTube, I mean Instagram natumia Fooddiary TZ. Bye besties.